So unfortunate that many people get saved, but they don't desire the word. So they will not grow thereby. If a child is born and they don't breastfeed, they don't take milk, what is the expectation? Hawata grow. Hao ndio wale watoto mtu peleka kwa clinic, anasema huyu mtoto agrow, huyu mtoto aongezi kilo. Unalia, unasikia vibaya as a mother, as a father. Muko na mtoto tunaitanga in medical retarded, retardation, growth retardation. Ama mko na mtoto ako na kwash. Kwash is kwashiorkor, amekosa protein. Ama marasmus. Marasmus ni kukosa almost all the foods. Bwana asifiwe. You know, Kiswahili saa ingine ina flow by the anointing. Kwa sababu hapa Kenya iligonjekea ikakufia Uganda. So hapa ni anointing inatusaidia. So ni agizo kuu. Bwana asifiwe. The Great Commission. Ukiangalia katika ufafanuzi wa hiyo neno ni kwamba ni ile maagizo ya mwisho Yesu alipewa wanafunzi wake kabla hajakufa msalabani na baada ya kufufuka kwa siku 40 zile alifufuka, alafu akaenda akapaa mbinguni. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hii maagizo ni ya muhimu sana kwa sababu ni maagizo ya Yesu kabla hajakufa. Wakati tuko na mtu ambaye ako mgonjwa na tunaona dalili zake ni kama za kwenda kukufa, ile maneno ananena before akufe inakuanga ya muhimu. Na watu hutumia hiyo maneno kusema vile alisema. Wengine pia wanaitumia vibaya. Unakuta mtoto mmoja anasema tulikuwa na yeye akaniambia shamba yangu yote ni yangu. Na hiyo imeleta ma stress because tumekutana na watu ambao one child anasema vile aliambiwa na hawakuwa na wale wengine, na anataka kila kitu ikue yake. Yeye ndiye alipewa hiyo shamba, ndiye alipewa ile nyumba. Sasa kwani hawa wengine ni wa mugongo na yeye ndiye wa tumbo? Kuna saying inasemaga kwa Kikuyu, gutire wa nda na wa mugongo, kumaanisha hakuna alizaliwa kupitia kwa the normal process na mwingine akabebwa na huku nyuma, tumbo ya nyuma. Lakini sasa kuna wale watoto hufanya hivyo. But Yesu mwenyewe aliwacha ametuambia agizo lake kubwa ile tutakalolitimiza kama wanafunzi wake, na aliachia the disciples that time na with the generations. Sisi pia ni disciples wa Yesu. Bwana asifiwe. Ukisoma katika Mathayo 28 ambaye tuko already nayo pale kutoka 18 to 20, hapo ndio utaona hiyo maagizo inasema, and Jesus came and spoke to them saying, all authority has been given to me in heaven and on earth. 19, go therefore and make disciples of all the nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Bwana asifiwe. Teaching them to observe all the things that I have commanded you. And lo, I am with you always, even to the end of age. Amen. Bwana asifiwe. Hilo neno ni agizo kuu la Yesu ya kwamba twende turudie hapo mstari wa 18 ya kwamba twende 19. Alisema to make disciples of all nations, tufanye wanafunzi wa mataifa yote, tukiwabatiza kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kwa hivyo we were commissioned. Kuna commission tulipewa. Bwana asifiwe. Sasa ukiwa Mkristo uliokoka, ujuange ya kwamba uko na kibarua ambaye Yesu alipeana kabla hajakufa. Alipokufa akafufuka, pia alisema the same thing. Na tutaisoma katika kitabu cha Acts chapter 1 verse 8. Ukisoma Marko 16, twende Marko 16, 16, 15 to 18, the Bible says, and he said to them, go into the whole world, into the world, and preach the gospel to every creature. He who believes and is baptized will be saved, but he who does not believe will be condemned. Tufikishe hapo. Kwa hivyo uamuzi wa kuokoka ni wa mtu. Bwana asifiwe. Lakini kazi yetu ni kwenda kuwapelekea Injili. He who believes is baptized and will be saved, but he who does not believe will be condemned. Kwa hivyo chaguo ni la mtu, lakini kazi yako ni kupeleka. So we need to, tunahitaji kujua kwamba tuko na mwito mkuu. Na kuna mambo tatu ambayo iko katika mwito mkuu, katika agizo kuu hiyo Yesu alipeana. Number 1 ni hiyo evangelism, soul winning ama witnessing. Hiyo ni kitu mmoja Yesu aliweka katika hiyo maandiko, alisema katika hiyo maandiko. Na alipofufuka, Acts chapter 1 verse 8, aliwaambia ya kwamba Roho Mtakatifu, but you shall receive power. Power, utapokea nguvu. When the Holy Spirit has come upon you. Kuna watu hapa tumejazwa na Roho. Bwana asifiwe. And you shall be witnesses to me in Jerusalem, in all Judea and Samaria, to the end of the earth. Bwana asifiwe. Holy Spirit anakujanga kutupea power ya kuwa witnesses. And who are witnesses? They are a validator of a claim. Ni kitu tu wanaosemanga hii iko. Bwana asifiwe. Ukienda kotini ndio utajua witnesses ni kina nani. Na wanakujanga mpaka na ushahidi. Yaani vitu wamebeba. Kama uliiba TV, hiyo TV upeangwi mpaka ikue ushahidi. Na baada na halafu kuwe na mshahidi. Kuna ushahidi na kuna mshahidi. Wote wako pale wakitaka kusema uliiba. Unajaribu kuongea kuongea, ndio hii ushahidi, ndio hii mshuhuda. Bwana asifiwe. We need to be witnesses of Christ. Hatukujazwa na Roho tuongee na ndimi tu ama tufurahie, ni tukue washahidi. Bwana asifiwe. Au kuokoka ukae pale, you need to be a witness. Na unakuanga witness right at home, family, where you work, the friends you have. Let us be witnesses wherever, because the Bible talks of Jerusalem, Judea, Samaria. Usigoje kwenda ng'ambo kuwa witness. Kuwa witness pahali huko. Bwana asifiwe. Kuwa witness kwa neighbor. Kuwa witness kwa rafiki. Kuwa witness kwa watu wale wamekukaribia. Bwana asifiwe. Hiyo ndio Jerusalem yako. Kuna number 2 katika Great Commission ni discipleship. Hapo ndio nitaongea zaidi. Lakini ya tatu ni territorial and societal transformation. Hii ni kumaanisha ya kwamba katika Great Commission hatutakikani kukaa katika four walls only. Tunahitaji kuinfluence hata watu wale wako nje ya kuta nne za kanisa yetu. Because somebody said you can be saved but you are not safe. Wewe umeokoka lakini hauna usalama. Saved, safe.
Sawa sawa. Kwa sababu kama unalelea mtoto pahali bangi imeenea, you are not safe. Huyo mtoto kukunywa bangi ni the next day. Atakutana tu na katoto hapo, adanganyiriwe, aivute mara ya kwanza, achekacheke, afurahi, aseme hii ni kitu bora, aendelee nayo. By the time you realize ako addicted. Kuna mambo mengi inaendeanga katika society where we are living, which we need to change through the gospel. Bwana asifiwe. Wakati tuna influence the society, the community, we are drawing people to Christ. Hata kama utatumia mbinu gani, hata kama ni kuwapea uji ama chakula ama nini, alafu unawahubiria, watakula ya mwili na wakule ya roho, na maisha yao itabadilika. Bwana asifiwe. So that is the third component of the Great Commission. Katika kanisa letu la Prevailing Word Church Ruiru, tuko na the reasons why we exist, na tulipewa na bishop. Tukaambiwa, you exist to bring people to Christ. You exist to nurture people to know God through discipleship. You exist, you exist. Kama wewe ni member wa hii kanisa, these are the reasons of our existence. You exist to care. Bwana asifiwe. You exist to mentor. And you exist to send. Send is allocating responsibilities. Bwana asifiwe. Kuna mahali tunahitaji kuenda through these transitions. Mtu akikuja hii church, tumemubring. Tunasemanga one bring one and keep bringing. Umemubring, anahitaji kwenda through nurturing. Anahitaji kwenda through a caring atmosphere. Na anahitaji kuwa mentored, na anahitaji kutumikia Mungu. Bwana asifiwe. Ningetaka tu kuongelea juu ya hizi mbili kwa ufupi. Nimeongea kidogo kuhusu evangelism, soul winning, witnessing, zote it's almost the same thing. But now I want to talk more about discipleship. So our vision is to be a mega church of thousands. Ambia jirani yako, mega church of thousands. And I think Bishop ataturudishia hiyo vision, sijui itaandikwa wapi. Because we need to get it inside us day in, day out. That we are growing a big church. Kanisa kubwa ya vibrant people, tukipraise, tukiworship, we are vibrant, and we also are established in God. Bwana asifiwe. The vehicle that will take us to that vision. Because vision inakaanga kama destination. So you can see, unaona pale vision, maono. Maono ni pahali tunaelekea, destination, si ndio? Mission ni the vehicle that takes us there. Sawa sawa. Tukisema tutataka tukue wengi, tukue vibrant, tukue thousands, we need the vehicle. Bwana asifiwe. Na vehicle ile tumepewa ni ku bring people to Christ, to nurture them to know God, to care for them, and to mentor them, and also to send them. Hata iko pale yote. So if we don't use that vehicle, or if we don't have those components in our vehicle, we will not go to our destination. Na vision upeanwa na Mungu kwa ajili ya specific church and for a specific reason. Kwa hivyo hii maono ni bishop alipewa, lakini now it becomes our vision. Bwana asifiwe. Ukikuwa ukiona maono ya your leader, let it become your vision. Bwana asifiwe. So the vehicle we have is the five-seater vehicle. Hizo vitu tano ndizo zitatupeleka katika maono ile mtumishi wa Mungu alionyeshwa akatupea kama vision yetu. Bwana asifiwe. So today I'll concentrate on discipleship. Discipleship is nurturing, the way we have said there.
And nurturing is enhancing growth through giving nourishment and care. Kunurture ni kulea. Na kulea ni kama unasaidia growth ya mtu, kama vile tu tunafanyanga na watoto wakizaliwa, through care and through nourishment. Mtoto asipochungwa, asipopewa chakula, the chances are hatakuwa mkubwa. Atakuwa na kitu tunaitanga medical retardation, health retardation. Utakuta huyo mtoto ako na milestones ambazo hawezi timiza. Hawezi smile at the right time, hawezi tembea at the right time, kufika wakati wa kuongea hawezi ongea at the right time because of lack of care, lack of nourishment. So katika discipleship we are meant to take care and to nourish. Kukupea chakula ya kukulea katika Ukristo. Bwana asifiwe. So discipleship is aimed for growth, transformation and maturity of the believers. So hizo vitu tatu. Yaani discipleship ni ya kukua, kubadilishwa na pia kukomaa kwa muamini. Bwana asifiwe. Usipopitia discipleship, kama wengi wetu hatujapitia discipleship, wengine wetu hata Sunday school hatukuenda. So there is a lack, a deficiency ambayo utakuwa nayo katika kukua kwako katika Ukristo. Bwana asifiwe. Ningetaka tujiulize, kwa nini tufanywe nurturing wakati tumeokoka? Kwa nini tukuzwe? Kwa nini tuende through discipleship? Ukiangalia katika Yohana ya 3 chapter 3 from verse 1 to 5, kuna mtu alikuwa anaitwa Nicodemus. Ambia jirani Nicodemus. Nicodemus alikuwa mzee, alikuwa amesoma, mimi vile ninamwangalianga naonanga hivyo, lakini alikuja kwa Yesu usiku. He came to Jesus at night. I think kuna vile alikuwa anajikagua hivi, anasema huyu mtu ambaye anahubiri hubiri huku siwezi mtokelezea mchana watu wasinione. So usiku akamtokelezea, akamwambia, then there was a man of the Pharisees named Nicodemus, a ruler of the Jews. So alikuwa mtu mkubwa. This man came to Jesus by night and said to him, Rabbi, we know that you are a teacher come from God. Naona anajua. For no one can do these signs that you do unless God is with him. Jesus answered and said to him, Most assuredly I say to you, unless one is born again, he cannot see the kingdom of God. Nicodemus said to him, How can a man be born when he is old? Hapo ndio nafikirianga alikuwa kamzee. Can he enter a second time into his mother's womb and be born? Jesus answered, Most assuredly, I say to you, unless one is born of water and the Spirit, he cannot enter the kingdom of God. So being born again is the starting point of your life as a Christian. Bwana asifiwe. Ni vizuri tuelewe ya kwamba ulipozaliwa physically uko na birthday. Uko na birth certificate. Uko na celebration kila mwaka. Wengine wanatuwekeanga tu picha kwa mtandao. It is my birthday. Kwanza ukiona watu hawataifikiria unaona uipost. Bwana asifiwe. Tunakuandikia, tunasherekea, tunasherekea. But there is also another birthday that all of us should have, being born again. Starting a relationship with Christ. Bwana asifiwe. Na hatutakangi kuassume that everybody who comes to church is born again. Some of us May not be born again. Because it is a day that you encountered Christ. Ukapeana maisha yako kwa Kristo. There is a preacher who says that it is publicly declaring the lordship of Christ. So it is very important to have a day ambayo unaweza sema hii siku ndio niliokoka. Bwana asifiwe. Kama vile unasemanga nilizaliwa tarehe fulani, mwezi wa fulani, mwaka fulani, tafadhali hata birthday yako ya kiroho kuwa nayo. Kama hauna, fikiria leo how you can be born again. John 1:12, the Bible says, wale walikubali Yesu aliwapea uwezo wa kuwa wanawake. As many as received him, to them he gave the right to become children of God, to those who believe in his name. So it is a very clear thing that we start from infancy when we get saved. Tunaanzanga tukiwa watoto wa kiroho. So discipleship is aimed at spiritual growth. Kututoa kwa utoto, kutupeleka kwa maturity, alafu kutupeleka kwa fruitfulness. Bwana asifiwe. Ili tukue na mazao lazima tupitie growth process. Ukikaona mti wa matunda unazaa matunda, huo mti umepitia katika process. Kuna pahali kalikuwa ka seedling kamewekwa kwa kapepa. Mtu akakuja akasema hii ka seedling nataka, akauziwa pesa kidogo, akaenda akachimba kishimo kikubwa, akaenda akakatumbukiza pale, akakaweka manyua, akaweka maji, akaendelea miaka, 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 hata si a short time, especially maembe, avocado, lazima ujipange kugojea. But ukiendelea, ukiendelea, siku moja utaona hiyo mti imetoa maua. The next time utaona matunda pale. Ukipea time unakula maembe. Bwana asifiwe. Mkristo ni kama hiyo seedling wakati ameokoka. Ni kama katoto kadogo ambayo kamezaliwa, ambapo kanahitaji time, kanahitaji nourishment, na with the time katakuwa productive. Today, if you give birth to a child, hata akiwa class 3, au expect ati sasa ataoa. Ni kijana, unaanza kuomba Mungu na naombea Brayson apate bibi. Na ako class 3, ako form 1. Brayson ni jina tu imenikuja, ama tutumie ile ya Bible, Bazarel. Baba saidia Bazarel ama Noah ama Nicodemus apate bibi. Hawezi muombea akiwa mdogo because you know he needs to mature. Bwana asifiwe. So even us as Christians, for productivity, we need to mature. And the process of maturity is discipleship. Bwana asifiwe. Ukiangalia Petero wa kwanza 2:2. Bishop nasemanga sitaki interpreter na nahubiringi kwa Kiswahili, kwa Kiingereza. Sasa nataka kumprove wrong. Ndio maana naweka Kiswahili mingi mingi. Na ni sanifu na ni ile inaweza pimwa kwa kipimo na mwadoe na itapita test. As newborn babes desire the pure milk of the word. Kama watoto wadogo wa kuzaliwa, tamanini maziwa ya neno ili uweze kukua kupitia kwa hiyo neno. Bwana asifiwe. Si nimeinterpret? Kama watoto wadogo wa kuzaliwa, tamanini. Desire. Shida inakuaga kutotamani, kutokuwa na njaa. Mtoto akikaa pale bila njaa, hata we utasumbuka.
Hata atamani kukula, hata atamani kukunywa, ako pale anaumiza. Unasikia kumpeleka kwa daktari. Kipeleka kwa daktari anakuuliza ako na joto, anahara. Sasa sijui kama Wakristo wengine tunahitaji hospitali. Desire, tamani, pure, pure milk of the word. Bwana asifiwe. Kwa hivyo njaa husaidia kukua. Desire husaidia kukua. Pure milk of the word is very important. So watoto wa kawaida wanakunywa maziwa ili wa grow. Hata asipomnyonya mama yake, lazima kutafutwe maziwa ingine. Siku hizi kuna ingine wanasema sijui iko na ile madini. Nasikia Kiswahili, madini ambayo iko kwa ile ya mtoto ya mama. So wanaleta hiyo, wanakuambia ununue, nasikianga it's very expensive. Sijui inaitwa nini. Unampatia anakuwa sasa sawa. Bwana asifiwe. Lakini huwezi chukua katoto kadogo uanze kukakimira githeri ama kukafanya porridge. Hii matumbo italeta shida. So ukiangalia wewe unatakanga kama maziwa ya neno, wewe labda hujakomaa matumbo ya kiroho. Bwana asifiwe. So unahitaji kuanza pale, but you are supposed to grow. Tusome katika Colossians 2:6-7. Hata hiyo nitajaribu. Kama vile umepokea Kristo Yesu Bwana, tembea ndani yake, ukiwa na mizizi na kujengeka ndani yake, ukiwa umeimarishwa katika imani, kama vile umefundishwa, ukiendelea na kushukuru. Bwana asifiwe. Pata mizizi ndani ya Kristo, dada, ndugu. Jengeka katika Kristo, imarika katika Kristo. Wacha kuwa kama ile mijengo tunajenga ambaye misingi sio bora vizuri, inapanda inapanda, alafu tunasikia ilianguka ghorofa sijui ngapi na inaua watu. Bwana asifiwe. Let us be rooted, tupate mizizi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo unaona naendelea nikitafsiri kukua rooted, kukua built, kama vile umesomeshwa na Bishop Jiro, as you have been taught, na ukae ndani yake ukiwa na shukrani. Bwana asifiwe. Unajua kwa nini saa ingine Mungu slow down kutupea vitu? Hata hii anointing tunaombea, tunaiombea inakataa. Ni kwa sababu ya kukosa kukomaa. Ukisoma katika Wagalatia 4 mstari wa kwanza mpaka wa pili, Kiswahili imeingia. Sasa ninasema hivi, kama mrithi, kama utaendelea kuwa mtoto, wewe hamutakosa kufanana na slave, mtumwa. Hata kama yeye ndiye ako juu ya kila kitu. Sasa wewe ni heir, ni mrithi. Lakini kama utakaa kama mtoto, basi nimepewa hapa. Basi nasema hivi, mrithi akiwa bado mtoto hawi tofauti na mtumwa, ingawaje mali yote ni yake. So usipokuwa, kama utaendelea kuwa mtoto, wewe utaendelea kuwa mtumwa. Kama mtumwa, huwezi pewa urithi. Umewahi ona katoto ka 18, tuseme ka 10, kameambiwa gari hiyo ni yako, endesha. Hata kama wako na gari ngapi, atagojea mpaka afikishe. Bwana asifiwe. Ama title deed.
Ama kitu ingine yoyote inahitaji mtu kukua mkubwa, mtu kuelewa kwa nini anapewa hiyo kitu. Bwana asifiwe. Ukipewa gari na haujui umuhimu wa gari, utagongesha mara mbili tatu ikuwe useless. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Paulo aliambia Wagalatia, mrithi akiwa bado mtoto hawi tofauti na mtumwa. Bwana asifiwe. Si Mungu atusaidie. Tusome verse 2 kwa Kiswahili. Wakati huo wote yuko chini ya walezi na wadhamini mpaka wakati ule uliowekwa na baba yake. So vitu zake zinakuwa chini ya wadhamini na walezi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna vitu zako zinaweza kuwa hazijakuja kwako kwa sababu Mungu anagojea ukomae. Because usipokomaa, ukipata hizo vitu utatoroka kwake. Utakuwa kama ule mwana mpotevu ambaye alisema nipe mali yangu, akaenda. Si Mungu atusaidie tuweze kukomaa through discipleship. So kukomaa kwa kiroho kupitia discipleship ndio kunatusaidia kutembea katika the fullness of what God has provided. Bwana asifiwe. Kisoma Wakorintho 13, First Corinthians, utaona ya kwamba pia pale Paulo aliongea juu ya kuwa mtoto. Bwana asifiwe. Tumesoma juu ya mtoto hapo, sasa tusome hapa katika First Corinthians 13:11. Hao Waswahili wa Bible wafungue. Tusome na Kiswahili, wamefungua ya Kiswahili. Ya Kizungu. When I was a child, I spoke as a child. I understood as a child. I thought as a child. But when I became a man, I put away childish things. Wakati nilikuwa mtoto, nilipokuwa mtoto mchanga, nilisema kitoto. Kiswahili kwanza kinaharibu. Nilisema kitoto. Nilifahamu kitoto. Nilifikiri kitoto. Lakini sasa maadamu mimi ni mtu mzima, mambo ya kitoto nimeyaacha. Ni mtu aamue kuacha kitoto na utoto. Zimeletwa zote hapa kitoto. Ni mtu aamue ku grow up. Spiritual growth is intentional. Ni mtu uamua that I will not be a child anymore. I will not reason like a child. Sitaongea kama mtoto. Sitafikiria kama kitoto. Bwana asifiwe. Kuongea, kufikiria, kufahamu zote kama kitoto. Si Mungu atusaidie. So ni vizuri ujiulize uko wapi katika eneo ya growth, spiritual growth. Unaweza kuwa 10 years in salvation, but how much have you grown? Bwana asifiwe. Unaweza umekuwa kanisani miaka mingi, lakini how much have you grown? Bwana asifiwe. Kuna levels za shule ile watoto wetu huenda. Kuna play group, kuna PP1. Siku hizi zinaitangwa PP1 na PP2. Sijui anafika PP3 ndio waende grade 1. PP2 na PP1. Alafu wakitoka hapo wanaingia magrade mpaka 9. Kutoka hapo 10, 11, siku hizi mpaka 12. Kutoka hapo university. Na kuna wengine wataendelea na masomo. Sasa kwa hii kanisa, hebu niseme kwamba makanisani tuko na classes zote. Na wewe ndio unajua uko klasi gani. Na hatutafanya graduation. Kwa sababu saa hii tukionyesha Meshack anatoka PP1 aende PP2 na ni graduation, Mtashangaa, muulize kwani pastor? Tunakuaga na yeye na ashikangi. So hiyo magraduation ni mtu tu anajuanga pahali yako. Lakini tuko in the same class, all of us. And intentionally unaweza panda kwa classes. Bwana asifiwe. Unaweza sema mimi sitakaa kanisani na nisishikangi chochote. Mimi sitakaa kanisa na kanisa inisaidii kiroho. I want to appreciate what is taught to me every Sunday. I want to appreciate what is taught to me in the care group until I'm changed. Bwana asifiwe. Wakati unaona mtoto akibadilika kutoka umri mpaka umri ingine, ni kwa sababu kuna chakula anakula na kuna mambo anafunzwa. Bwana asifiwe. Hebu tuseme ukutane na daktari akwambie mimi ni daktari lakini hata sikuenda medical school, lakini naweza kukuduka kashindano. Mi sina shida. Ninasomanga vitabu za medicine, hata nakaanga na wao, hata nasikianga hiyo language, hata atakuja akuongeleshe ma language, utakubali akuduge? Kwa sababu hajapitia process ya kuwa daktari. That is what is happening in church. Tunataka tuhubiri, tuende tukue watu wakubwa wa Mungu, tuitishe upako, na upako unakuja on top of somebody ambaye haelewi. Siku hizi watu wana backslide kama mboga. Kwa sababu mtu aliinuka bila foundations. Juzi tumekuwa tukideal with a person who's been a pastor na sasa ako into drunkenness, even addiction. Unakuta mtu amekuwa juu katika kuhubiri, kufanya mambo ya kiungu, lakini siku moja mnamuona chini. Sexual immorality, drunkenness, vituko, kwa sababu hana misingi ya kiroho. Aliokoka, anointing ndio hiyo, pa akapata through impartation, akaenda nje akaanza kuambia watu maneno maneno, akapata grace ya Mungu, lakini hana misingi. Si Mungu atupee misingi, na misingi itapitia discipleship. Bwana asifiwe. Na tunawarudisha pale, tafadhalini, na mkubali turudi pale tupate misingi. Bwana asifiwe, ili tutoke PP1 play group. Usiwe kanisa ukiwa a play group member na tujui bishop akikuongelesha kumbe uko play group. Akiangalia hivi anaona "Ai, huyu ule hata ni play group, mwingine ni PP1." Let's arise and learn something. Bwana asifiwe, ili tuweze kujisaidia kama Wakristo. Hebrews 5, Wahibrania 5:12 kwenda 14. Kwa wakati huu nyinyi mungalipaswa kuwa walimu tayari, lakini munahitaji bado mtu wa kuwafundisheni mafundisho ya mwanzo juu ya neno la Mungu. Munahitaji maziwa badala ya chakula. Chakula ngumu. Ha? Kwa hivyo kuna watu wanakaa kwa wokovu, wangalipaswa kuwa walimu tayari, lakini unahitaji mtu akufundishe mafundisho ile ya kwanza elementary. Bwana asifiwe. Kwa sababu hujaweza kujiweka under teaching ministry, na ukifundishwa hautaki kufanya, because discipleship is about being taught and doing. Bwana asifiwe. Ukilearn kile umelearn unafanya. Bwana asifiwe. Tuendelee katika hiyo verse tufike 14. Kila anayepaswa kunywa maziwa ni mtoto bado, hajui uadilifu ni nini. Lakini chakula kigumu Ni kwa ajili ya watu waliokomaa, waliofunzwa kwa vitendo kubainisha mema na mabaya. So ukikuwa katika hali ya kukula chakula ngumu ya kiroho, unaweza kubainisha mema na mabaya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo through discipleship you are able to know good and bad, kwa sababu umekoma. Kuna mambo au expect mtoto wako wa 15 years afanye, lakini ukikuta wa 10, wa 8 amefanya, haikushangazi. Kwa sababu kulingana na wewe umri yake haijafika pale. Kuna mambo hajaelewa. Bwana asifiwe. Kiswahili imeingia ya pwani. So ukiona umri ya mtu ndio inakuonyesha hata ile chakula utampe. Kama ni chakula ngumu ni ya wale wamekomaa. Wale wajakomaa unawapiganishia chakula. Maziwa wengine ni ile ya kubonda bonda. Hata wengine unaweka kwa grate, kwa blender. Hiyo kikitungi mpaka inakuwa huyo mtoto atakula. Akiendelea kukomaa anajilisha mwenyewe. Si wewe kila pahali na kijiko, utachoka mzazi. Na ndio Ukristo saa ingine shida inaingia. Tumelisha vijiko. Bishop kijiko, Pastor Lea, kila mtu ni vijiko. Imagine hii congregation yote na vijiko. Vijiko. You need to feed yourself. Bwana asifiwe. So ndio ufikie kwa chakula kigumu. Acha kukaa kwa kamaziwa. Najua kamaziwa ndio starting point. Na wale wako kwa maziwa kunyweni tu. But tuendelee, tuende tukikula chakula kigumu kingine ya kujitafutia wenyewe. Juzi Bishop Njiro na Bishop Kimani walikuwa wanaongea juu ya kuku. Wakasema kuku ni ya ajabu. Kwa sababu kuku hata ikiagua vifaranga 12 itatafutia. Inaendanga ikifanya chu, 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 tunafuata tunakula. Alafu kuna pahali inafikanga inajua utu tu vitu tunaweza jitafutia, kwendeni, inachapa. So saa ingine sisi tunahitaji hata ku learn from those kind of animals that wanaweza jitafutia. Ndio maana tunatakanga hii ngoho ya kienyeji, chana na hizi broilers tumeleta juzi. Bwana asifiwe. Kwa sababu hiyo kienyeji imejitafutia. Sasa Wakristo tukue kuku za kienyeji. Ili hata kaingoho yako ikikuliwa iko na kaungumu. Bwana asifiwe. When people get saved, the next important step is discipleship. Most of us, ama wengi wetu, hatujapitia Sunday school, hatujapitia discipleship ili tupate misingi ya kiroho. Ndio maana unaona watu wakianguka, kuanguka, kuanguka. Unasikia mtu hata ameingia kiama kiama. Although siku hizi tunasemaga ni kiama heni, kiama kiama heni. Kiama kiama ni kia Wakikuyu, wale hawajui ni nini. Unakuta dada mzuri ameanza kuvaa manguo zile za kitambo za nguo za Wakikuyu, ziko na mabeads huku, na ameanguka na ameenda huko na ameenda na imeenda, mtafuta umpati, kwa sababu hakuwa na misingi, hakuwa discipled. Bwana asifiwe. Kama ni Mluya anashika mamila ya kwao na anasema sasa Ukristo mbali na mimi. Kwa hivyo tunahitaji kujua ya kwamba ili tusirudi nyuma rahisi, tusianguka anguke ovyo ovyo, tunahitaji kuwa disciples. The character and behavior of a Christian is developed through discipleship. Tabia, maongeo, mafikara inahitaji discipleship. Na discipleship sio class peke yake. Ni wakati umekuja katika ibada kama hii, unafanywa discipleship through the word. We mwenyewe unajifanya discipleship by reading the word, by listening to messages. Bwana asifiwe. So that you are also proactive. Usigoje Sunday, ati ukikuja Sunday tu ndio utahubiriwa, ndio hiyo discipleship itafanyika. You need to disciple yourself on a day-to-day basis. Bwana asifiwe. Hii ni masomo ya gubaru ambaye mtu anahitaji kujisomea. Bwana asifiwe. Adult learning. Ukiangalia katika Second Chronicles 15:3, hiyo ni agano ya kale, wale wako pale, ni mambo ya nyakati. Kwa muda mrefu sasa Waisraeli wameishi bila Mungu wa kweli, wala wakuhani wa kuwafundisha na bila sheria. Tusome kwa Kiingereza. Tusome hiyo peke yake. For a long time Israel was without the true God, without a priest to teach, and without the law. Without a teaching priest. That's how the other translation put it. So we need a teaching priest. We need to sit under a teaching priest. Bwana asifiwe. Ili kwa muda mrefu tusikue kama hawa wana Israeli. Hawakukuwa na sheria na hawakukuwa na mtu wa kuwafunza. Bwana asifiwe. Mabadiliko upitia discipleship. Ukisoma Acts 2:42 utaona ya kwamba watu wale walikuwa katika early church. Biblia inasema they devoted themselves to the apostles' teaching and to fellowship, to the breaking of bread and to prayer. Walikuwa na vitu nne zilikuwa za maana kwao. Walikuwa na kufundishwa by the apostles, walikuwa na fellowship, walikuwa na kumega mkate, walikuwa na maombi. Si Mungu atusaidie tupate hizi vitu nne. Tuketi chini ya mafunzo, tuweze kuwa katika ushirika pamoja na wengine, tuweze kumega mkate pamoja na pia kuomba pamoja. Bwana asifiwe. Kisoma Yeremia 3:15, Mungu anasema ya kwamba nitawapatia wachungaji according to my heart, kulingana na moyo wangu, ambao watawalisha na knowledge and understanding. Bwana asifiwe. Mungu ako na jukumu kubwa ya nitawapeni wachungaji wanipendao moyoni, kama Bishop Njiru, watakao walisha na maarifa na busara. Busara ndio understanding. Bwana asifiwe. We need teaching priests. And we need to recognize the teachings that we receive. Bwana asifiwe. Ili tunapozipokea, Paul aliambia Timothy, kile umepokea katikati ya mashahidi wengi, uweze kupea wengine na wapatie wengine. 2 Timothy 2:2. Bwana asifiwe. Whatever you have received in the presence of many witnesses, you need to pass it on. Bwana asifiwe. We need to be teachers. We need to come and the things that you have heard from me among many witnesses, commit them to faithful men who will be able to teach others also. We need to be teachers. So I want to conclude by saying we normally get saved from a certain background, culture, behavior, character, mindset. Kila mtu ukuwa ametoka different backgrounds. Ndio tuko na makabila. Kuna Wakikuyu, kuna Wakamba, kuna tabia tamaduni zetu za kule nyumbani, zile tuliokoka tukatoka kwa hizo tabia. We come from cultures. We come from mindsets, what we believe. Mambo ile ulilelewa nayo haiwezi kutoka rahisi, lakini iko ndani yako. Hata ufanye nini, because it is something that you came up seeing and doing. So discipleship is meant to change us to new creations. Discipleship is supposed to start to do the work of changing us from who we were to what God wants us to be. Ukisoma Wakorintho wa pili 5:17 inasema kwamba ukija ndani ya Kristo wewe ni kiumbe kipya. Ya kale yamepita, mapya yamekuja. Mtu yeyote akiungana na Kristo huwa kiumbe kipya. Mambo ya kale yamepita, hali mpya imefika. Lakini hii hali ni process. Lazima upitie process ya discipleship to become a new creature indeed. Without discipleship, we get saved but remain the same. In the above characters and what we were before. And there is a big possibility of going back to our past state. Usipopitia discipleship, usipoelewa neno la Mungu, kuna possibility ya kurudi kule ulitoka. Bwana asifiwe. Kisoma katika Warumi 10:17, faith comes by hearing and hearing by the word of God. Tuko na malango mara mbili ambayo huleta utofauti ndani yetu. Kuna macho na kuna masikio. Anything that enters you passes through the eyes or the ears. Bwana asifiwe. Kile kinaingia kwa mawazo, mtu yoyote akiwa blind na akuwe deaf, kwisha maneno. Mungu kuwa na neema, unakuta mtu ni blind but si deaf. Lakini ukikuwa deaf, most likely utakuwa dumb. Because you didn't hear anything, so you couldn't speak. Bwana asifiwe. Na unajua watoto huzaliwa ni kama ka box, ka empty box. Saa kanawekwa vitu, kanawekwa, kanawekwa. Ukikaambia shetani, kanaanza kusema shetani. Kuna katoto niliambiwa na Pastor Karo kao, ka grandson. Kalienda kakauliza ati house girl alikuwa anakatakata manyeni. Madam, na nika less than 3 years. Madam, utamaliza hizi? Utamaliza kukatakata hizi? Sasa walijiuliza jina madam kametoa wapi? Kufikiria ati mambo ya kukatakata kalifikiria aje na kanaita house girl. So somewhere kalisikia jina madam kwa sababu ni ka empty, kanaingiza kile kinaingia, kinaingia, kile kinaingia, kinaingia. So it is good to hear and to see the right thing. And if your mind must be transformed, be discipled. Bwana asifiwe. Kubali discipleship. Discipleship does what we call spiritual blood exchange. Wakati mtu ako na shida fulani inaitwa sickle cell disease, afanyangwi transfusion, anafanyangwa exchange. Damu yake inakamuliwa polepole akiwekwa ingine. Transfusion ni wakati unawekwa painti moja ya mtu mwingine, sasa unakaa na damu yako na ya huyo. Na kuna mtu mmoja mhubiri alikuwa na shida kwa sababu mtu kanisani alikuja akagojeka, akamdonetia damu, alafu akatoka church. So alikuwa anasema hata ameenda na damu yangu. So tunaambiagwa washirika hata wanaweza enda na damu yako. Bwana asifiwe. So transfusion unawekwa hiyo juu ya hii, but exchange unatoleangwa ukiwekwa mpya. So we need to go through an exchange transfusion.
Whereby what we have carried in the past, the word of God takes preeminence. We behave the word of God. We do the word of God. We talk the word of God. Bwana asifiwe. We think the word of God. We behave like Christians. Ili tuache kushabithia kanisa. Imagine mhubiri aki backslide, the shame that affects the church. Kuna watu siku hizi hata waendi church, wanasema hii makanisa, hii makanisa. Because as Christians, we have not been able to prove that we can be transformed. May the Lord help us. Bwana asifiwe. Tubadilike, tukue transformed, to grow. Ujipime, ujiulize nimefikisha wapi growth yangu. I want to grow more. I want to listen to the word more. I want to read the word more. I want to read books more. I want to hear more. Bwana asifiwe. Hata kama ni mtoto anasoma Biblia, uko ready to listen. Au utasema ni mtoto because it is the Bible anasoma. Bwana asifiwe. So tuna introduce discipleship program. Tumekuwa tukisoma. Hii ndio namaliza nayo. Tuko na 4 volumes. Na tumesoma volume 1. Volume 1 iko na topics very, very powerful. Tulisoma about our new life in Christ, the Word, Father Heart of God, prayer, growing up spiritually, walking in love, joy, water baptism. Labda hata uele yangu kwa nini watu wanabatizwa na maji, confession, what you talk, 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 virtue na zingine zingine. So tukasoma volume 1, tukaenda volume 2, na sasa tuko volume 3. Tunaifanya na the leaders of this church ili tuanze na watu wele wengine. Bwana asifiwe. We want to start a class maybe in July, volume 1. Volume 1 ndio grade 1 yetu. Na kuna watu walitorokea grade 1. Wengine walitorokea grade 2. But tunafikisha grade 4. 10 lessons per book. Bwana asifiwe. So, if you want